Yes, breaking news, taarifa kwa umma baada ya kocha Romain Folz kupoteza mchezo mwingine dhidi ya Silver Strikers kwa kuwania kufuzu hatua ya makundi ya ligi mabingwa barani Afrika. Wananchi uvumilivu umewashinda. Pressure ilikuwa ni kubwa kwa viongozi wa Young Africans kutaka kocha Romain Folz kufutwa kazi na mashabiki, lakini kwa kile ambacho wachambuzi wamekuwa wakiona kwamba timu haichezi vile ambavyo wameizoea Young Africans katika misimu minne. Sasa ni taarifa rasmi kwa umma kutoka kwenye klabu ya Young Africans Oktoba 18. Uongozi wa klabu ya Young Africans, na nukuu, uongozi wa klabu ya Young Africans Sports Club unapenda kutaarifu umma kuwa umevunja mkataba wa kocha mkuu wa kikosi cha Young Africans cha kwanza Romain Folz. Uongozi wa Young Africans unamshukuru kocha Romain Folz kwa mchango wake ndani ya klabu yetu na unamtakia kila la heri katika majukumu yake yanayofuata. Katika kipindi kikosi kitakuwa chini ya kocha msaidizi Patrick Mabeid, huku mchakato wa kutafuta kocha mkuu ukiendelea. Imetolewa na idara ya habari na mawasiliano ya Young Africans. Mwisho wa kunukuu. Je, taarifa hizi za klabu ya Young Africans kuvunja mkataba na kocha mkuu wa kikosi hicho Romain Folz umezipokea vipi? Yes au no? Young Africans wamekurupuka kufanya maamuzi haya na watu wengi wamefurahishwa kwa sababu haya ndiyo maamuzi ambayo wengi waliamini yanatakiwa kufanyika mapema hata kabla ya kuja kupoteza mchezo. Wengine wanakwambia walisubiri kwanza wapoteze mchezo ndio wachukue maamuzi kama haya.